Asante sana ndugu yangu nani Sambeso ni Mwakilembe, lakini hoja yangu ni kwamba hivi Marekani na dunia kwa ujumla wanaogopa nini haswa Urusi akitumia makombora ya nyuklia? Yaani ni kipi ambacho kinamfanya Marekani na ulimwengu wote kwa ujumla ama ulimwengu wa manyang'ao, kuna kama umoja wa Ulaya, umoja ambao ulianzishwa kimichongo michongo mwaka 1956 58, wanaogopa nini haswa endapo tu Urusi akatumia nyuklia? Sababu sioni wanachoogopea, au wanaogopa kwamba watu watakufa, au wanaogopa kwamba bara la Ulaya itageuka kuwa chaka la manyang'au, chaka la wauni, au wanaogopa kwamba Ulaya itageuzwa kuwa nini, kuwa kambi za mbwa mwitu kama alivyosema Putin. So utakumbuka pia Putin aliwahi kusema kwamba ninaweza nikageuza Ulaya yote kuwa jangwa la mbwa mwitu. Aliwahi kuongea hivyo na kuonya kwamba wasije wakamtania, sababu katika swala zima la kulinda mipaka, basi Putin yuko makini sana. Putin ni mtu ambaye hana utani kabisa swala zima la kulinda mipaka yake, na wenzetu wako very serious kabisa. Unajua ni huku tu Afrika na chekeana, mara Kenya na Somalia, mara Uganda na Kenya, mara Tanzania na Malawi, mnakumbuka mgogoro wa ziwa Nyasa, mara Tanzania na Msumbiji miaka 70 na 80, mara sijui Mombasa, mara unajua ni huku tu kwetu ambako wa Afrika na cheka cheka kuhusu mipaka, lakini wenzetu wazungu wanajali sana mipaka. Swala la ardhi wazungu hata kabisa utani, yani they are very serious kwa kweli. Lakini ukija Bongo huku ndo kuchekacheka kwingi, utani utani mwingi, na ndio maana mwisho siku unakuta mara hatupigi hatua ama hatusongi mbele. Lakini nasema wazi kwamba kwa nini wazungu hivi, wazungu wanaogopa nini? Putin akitumia nyuklia, sio mwache tu Putin naye atumie nyuklia tuone, kwa sababu wengi wetu sisi hatujawahi kushuhudia nyuklia, madhara yake makubwa hatujawahi kushuhudia. Wengi wao ukiangalia watu ambao wamezaliwa mwaka 1945 ni wachache sana hata nani katika nchi yetu hapa bara hii ya Afrika, wachache sana, they are very few. Yuko jamangu mmoja ambao mimi namfahamu, yeye ndo alizaliwa 1945. Kwa hiyo ni wazi kwamba wengi wetu sisi kipindi makombora Marekani anatumia makombora mazito mazito tulikuwa hatukuwepo. Sasa je, kwa nini wasimuache tu Putin asitumie makombora hayo ya nyuklia, atuone kidogo utamu wake na tuone kidogo how deadly and how destructive the weapons are. So the most destructive and deadly weapons, tunazungumzia atomic weapons, tunazungumzia kuhusu masuala ya nuclear weapons na hydrogenic, and the most dangerous weapons the hydrogenic weapons. Hatujawahi kushuhudia utata wake na ubaya wake. Kwa nini wasimruhusu Putin akatesti mitambo kidogo? Lakini pia nilikuwa nawaza kwamba katika ulimwengu wa sasa taifa pekee ambalo limetumia mabomu ya nyuklia, taifa pekee ambalo limetumia makombora ya nyuklia ya atomi ambayo ni deadly destructive weapons ambao hatujawahi kushuhudia ni Marekani. Yaani katika ulimwengu huu tangu teknolojia ya kuunda na kutengeneza makombora ya nyuklia ama atomic weapons duniani ianze miaka 1934 na 5, tangu waanze kutengeneza makombora ya ajabu ajabu ya hovyo hovyo, hatukuwahi kushuhudia tena. Ni Marekani peke yake, Marekani peke yake pekee, huyo ambaye leo anapiga piga kelele anapuyanga puyanga, ni Marekani pekee ambaye amewahi kutumia makombora hatari zaidi ulimwenguni. Ni Marekani peke yake, na alitumia makombora hayo kipindi cha vita vya pili vya dunia, vita ambavyo vilianza mwaka 1939 mpaka 45, vita ambavyo alianzisha Adolf Hitler, Adolf Eichmann, na jamaa mmoja anaitwa huyu Joseph Goebbels, Benito Mussolini, wakina Chiang, nani wakina Sugiyama Hirohito na Hideki Tojo upande wa Japan. Kipindi hicho alikuwa mtu mmoja anaitwa Charles de Gaulle upande wa Ufaransa, alikuwa mtu mmoja anaitwa Winston Churchill upande wa Uingereza, alikuwa mtu mmoja anaitwa Joseph Stalin upande wa Urusi, na alikuwa mtu mmoja anaitwa nani ule Harry Truman upande wa Marekani, na Delano Franklin Roosevelt upande wa Marekani, na wengine wengine wote manyang'ao wadogo wadogo wote pia walikuwepo kipindi hicho. Marekani ndo taifa pekee ulimwenguni ambalo limewahi kutumia makombora hatari zaidi ya kutisha zaidi ulimwenguni, angamizi, ni Marekani peke yake, peke yake.
Lakini leo ndo Marekani anapiga ukunga, ho, acha Putin, acha, usitumie makombora ya nyuklia, ni hatari, hafai, acha jamani, Putin acha. Leo anapiga ukunga Marekani, anapiga ukunga, yeye ndo mtu wa kwanza kutumia makombora hayo mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1945 during the Second World War, lakini pia alitumia pia tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1945. Ni utofauti wa siku 3 tu. Marekani ametumia makombora ya atomi mara mbili tu katika historia, kipindi ameishambulia Nagasaki na Hiroshima, moja ya majiji makubwa kabisa, miji mikubwa kabisa ya Japan kipindi hicho, na akaua akaangamiza kila kitu ambacho kilikuwa kinaishi katika eneo hilo. Aliangamiza kila kitu. Aliua kila kitu, yani mpaka mimea ikawa yote, watu, yani mambo ya hovyo kabisa, mambo ya hovyo kabisa. Lakini leo hii unaona Marekani ndio yuko kifua mbele, anamtishia Putin asije akatumia. Lakini je, ninajaribu kuwaza kijinga, nawaza kijinga hapo kwamba je, kama Putin yeye akitumia, najiuliza je, Marekani atatumia au itakuwaje? Au yeye atatumia? Sababu ukiangalia ni kwamba Marekani katika historia ndio peke yake tu ambaye ametumia nyuklia, peke yake. Peke yake. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba Marekani huyu leo hii hataki Urusi atumie. Sasa anasema hivi, kama wataendelea na ujinga ujinga wao wa kufadhili vita, wa kupeleka silaha, kuchezea chezea watu wengine, basi tutegemee makombora siku moja ya nyuklia yatawaka moto na baadhi ya watu kufutwa na baadhi ya maeneo kufutwa kabisa katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao watu wanaishi maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo, wakiwa wameacha maisha halisi. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba kwa nini asitumie? Sasa Urusi amesema kwamba atatumia, atalazimika kutumia makombora ya nyuklia endapo tu wataendelea watachezea mipaka yake, atatumia kwa ajili ya kujilinda. Na ndio maana hata Korea Kaskazini yuko busy na makombora ya nyuklia kwa ajili ya kujilinda tu. Siku moja wakimzingua basi anaachia midude. Tumeona upande wa Irani pia tangu miaka 80 90 yuko busy anaunda silaha angamizi, wakimzingua anaachia midude. Tumeona pia Marekani na Marekani na makombora ya nyuklia mengi tu, sijui amemtengenezea nani, si hata kama muangamizie nani. Hivi adui wa Marekani, adui mkubwa wa Marekani ni China eh? Lakini pia tumeona China pia nayo hata kanchi kadogo ambako leo kama vitani Ukraine, na kenyewe pia kana makombora ya nyuklia, mabomu yapo madogo, lakini si 50 si 20 yale yapo. Lakini je, lengo kubwa la makombora haya ya makubwa maangamizi kabisa, mabomu angamizi kabisa ya nyuklia ni nini? Ni kwa ajili basi ya binadamu, sababu binadamu anapounda kitu hatari anamuundia binadamu mwenzake. Ndivyo jinsi ilivyo. Ukiona Marekani ana makombora mengi, ana mabomu mengi, ni kwa ajili ya binadamu mwenzake. Kuna Urusi leo hii anajiandaa kukoki mitambo ya mabomu ya nyuklia, ni kwa sababu tu ya binadamu mwenzake. Ni kwa sababu tu, kwa sababu watu wengi sasa wamechoka kuonewa. Na ukiangalia ni wazi kwamba katika historia kama nilivyosema kwamba ni Marekani pekee ambaye mpaka sasa hivi amewahi tumia mabomu ya atomic weapons, mabomu ambayo yalitengenezwa na kwa msaada mkubwa wa wanasayansi wa Kiyahudi ikiwemo Albert Einstein na wengine wengi kutoka upande wa Switzerland ama Republic Ujerumani na Switzerland, ambao walishiriki kamilifu kuunda makombora ama mabomu hatari atomic 945 kwa lengo kubwa la kumdhibiti Adolf Hitler na Benito Mussolini nyakati hizo. Na makombora hayo Marekani alikuwa ameona makombora 9. Marekani mpaka mwaka 1950 alikuwa tayari ana makombora ya atomi 9 ambayo Marekani alikuwa nayo. Sasa hivi tujui, sasa hivi atakuwa nayo mengi zaidi, ambayo ni makombora ambayo ni the most destructive weapons ambayo hatujawahi kuishuhudia ni atomic weapons. Lakini je, wasiwasi wangu ni kwamba Marekani anaogopa nini kumwacha Urusi atumie, sababu yeye mwenyewe ameshatumia hapo kabla. Japo yote haya ni mambo tulimwengu tu wa siasa, wakubwa wameamua kuingia vitani. Sasa wameona vita vimekuwa ngumu. Urusi, yani Zelensky yeye ni kama refa tu, kama refa fulani hivi wa michongo ambaye anajaribu kuwachezesha, yani ana play part, yuko Urusi, yuko Marekani, yuko Umoja wa Ulaya, lakini mwisho wa siku anayeathirika pakubwa na vita hivi ni Ukraine mwenyewe. Atakayepigwa kombora la nyuklia ni Ukraine mwenyewe, yani sio kwingineko tena, ni Ukraine peke yake. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado wazungu wana hasira, bado hawajamaliza hasira zao. Sasa tusubiri ambacho kitaweza kutokea huko mbele, lakini msingi ni kwamba tuombe tu kwa wale ambao mnaomba, basi ombeni ya kwamba wasije wakathubutu kutumia makombora ya nyuklia ambayo ni mabomu hatari zaidi.
Ni mabomu hatari na destructive, ambapo mwisho wa siku ni kwamba huenda baadhi ya maeneo yakageuka kuwa jangwa kwa makombora hayo tu. Kwa hiyo wasije wakathubutu, kwa sababu dunia itakuwa imebadilika completely. Kwa hiyo wanazengo, kuna mengi zaidi hapo tu. Yangu ni hayo, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba watu wasisahau, usije ukasahau kupata kitabu chako tu cha Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kitabu chako cha Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Kama mtu mweusi basi pia ufahamu historia yako. Tusiwe tu wepesi wa kufahamu mambo ya wazungu, imepanda imeshuka, lakini pia tuna kila haja na kila sababu ya kufahamu historia yetu, tumetoka wapi, tumetoka, kwa sababu wanafunzi wengi, walimu wengi wanafundisha wanafunzi wao historia ya mtu mweusi kuanzia karne ya 15. Na baadhi ya walimu wengine wanafundisha wanafunzi wao historia ya mtu mweusi kuanzia mwaka 1960. Na cha ajabu ni kwamba the history of Africa was interfered by slavery and slave trade. Yaani vipi ni kwamba je, nyuma ya karne ya 15 wa Afrika tulifanya nini? Je, nyuma ya karne ya 15 kulikuwa hakuna maisha? Watu wengi hawafahamu. Na upate kitabu hiki cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kwa sababu maarifa yana umri. Maarifa yana umri wala dini, maarifa yana cheo. Kitabu hiki kinauzwa tu kwa bei ya mtoto wa mkulima. Nisema mwanzo kwamba ni shilingi tu 25,000, pesa ya kawaida. Kitakufikia popote pale ulipo nchi hii, kwa sababu tayari kipo tayari. Kwa hiyo kazi kwako mwanazengo kupata kitabu hiki, ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo pengine ni maisha ya michongo. Asanteni sana wana IBM Channel, asante sana Baba Kivita, ukuu wa Mwafrika na historia basi ya dunia. Asanteni sana.